Mambo yao ambayo inaendelea itaangamiza hii nchi. Wacha niwaambie, itaangamiza hii nchi kabisa. Ndio sababu tunataka kuja turekebishe, turudishe nchi yetu pahali inatakikana kuwa. Kitu kinanileta zaidi, nataka kusimamisha wizi wa pesa ya serikali. Wizi wa pesa ya serikali nataka kusimamisha kabisa. KENYA si masikini. KENYA si masikini. Ni pesa ambao ile ambayo inatakikana kwenda kwa shule ya watoto wetu inachukuliwa na watu binafsi, wanaenda kufanya mambo yao. Mumeona mara nyingi pesa zinalipwa kwa shule ambayo haiko. Pesa zinalipwa kwa hospitali ambayo haiko. Na wananchi wanaendelea kushangaa na kutopata ile huduma ambayo wanatakikana kupata.
Hawa wenyeji vuguvugu wa pwani wanaongea kwamba hali ya uchumi imezorota, lakini wao wako na mashamba, hao wako na madini, hao wako na bidhaa. Tuwaonyeshe na tuhakikishie ya kwamba wakati utakaochukua usukani uwe wewe ni kiongozi, ile madini, ile minerals, ile red rubies ambayo iko huku, ya kwamba lazima ikuje isaidie wananchi wa Kwale, isaidie wananchi wa Pwani, ndio ilhali ya kwamba uchumi ya nchi hii, ya sehemu hii ikuje juu. Sana Mheshimiwa Rais, ningependa
Zananjini lakini kitu cha kuambira ni msara wetu ulikuwa una chini na mimi nakala die ufungire mwana tu nikidza nikivenya zikale na faida kuhumwa maana vitamtumia kana mbaendoka wale mazikisha
Andikisha kama wapigaji kura.
mulole una uongozi undakalazi maana.
Sawa, asante sana.
Wataka kucheza game. Haya, sawa sawa.